Tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine ambapo Machi 24 kila mwaka ni siku ya kifua kikuu duniani. Madaktari wanaonya kuwa maendeleo yaliyopatikana katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu yamerudi nyuma kwa sababu ya janga la virusi vya corona. Nampisha mwenzangu Idi Ligongo kuisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Henry Ridgwell.
Kifua kikuu kimeua watu milioni 1.4 kote duniani mwaka 2019. Mwaka 2020 janga la virusi vya korona lilielemea huduma za afya kote duniani. Nchi tisa zenye viwango vya juu vya TB miongoni mwao ni Afrika Kusini, India, Pakistan na Indonesia. Kutambua na kutibu ugonjwa huo kumeshuka kwa kiwango cha wastani wa asilimia 23 kwa mujibu wa tathmini iliyofanywa na Stop TB Partnership, shirika lisilo la kiserikali ambalo linapata msaada wa Umoja wa Mataifa huko Geneva. Wanasema mapambano dhidi ya TB yamerudi nyuma kwa takriban miaka 12.
It's an impact on all the work that we tried to do, but also the finances that were spent, all the efforts of everyone.
Imekuwa na athari kwa kazi zote ambazo tumejaribu kufanya. Kimsingi tumerudi nyuma.
We are basically back to kind of square one of that time.
Tumerejea kule ambako tulikuwa hapo awali.
Kama COVID-19, kifua kikuu ni ugonjwa unaoathiri mapafu unaosababishwa na bakteria badala ya virusi.
A lot of the people that are dealing with TB, doctors, nurses, healthcare workers, providers, were shifted from TB to COVID.
Watu wengi ambao wanakabiliana na TB, madaktari, wauguzi, wafanyakazi wa huduma za afya, walibadilishwa na kuondolewa kwenye TB na kupelekwa kushughulikia COVID.
Wadi katika hospitali ambazo zilitumiwa na wagonjwa wa TB haraka zilibadilishwa na kuwa vitengo vya dharura kwa ajili ya COVID-19.
Usually, people with TB are the ones that are most vulnerable and are the ones that have a lot of difficulties in reaching the healthcare.
Kwa kawaida watu wenye TB ni wale ambao wako katika mazingira hatarishi na ni wale ambao wana ugumu mkubwa wa kufika kupata huduma za afya.
And one of the reasons can be distance, can be money, such as poverty and other barriers.
Na moja ya sababu inaweza kuwa umbali, kama vile umaskini na jengine vikwazo.
Distance were actually exacerbated.
Hiyo ina maana wagonjwa wengi wanakuwa na maambukizi makubwa pale wanapofika kwenye kliniki au hospitali.
That's what a lot of the clinicians are saying, that they observe now some very, very bad forms of tuberculosis that they didn't see in many years.
Hicho ndicho wataalamu wengi wa afya wanasema wanakiona hivi sasa. Aina hii ya TB ina maana kwamba vifo vitakuwa juu mno.
These bad forms of TB mean that mortality will be higher.
Pia ina maana kwamba maambukizi ndani ya nyumba yatakuwa makubwa sana.
It also means that transmission within the household.
DT wanasema kuna fursa ya kurejesha maendeleo yaliyopotea. Janga la virusi vya korona limelazimisha watoa huduma za afya na jamii kuwa karibu sana. Ukichanganya upimaji, kuwafuatilia watu na matibabu kwa COVID-19 na TB, maradhi yote mawili yanaweza kushughulikiwa kwa wakati mmoja. Wanasayansi wanasema uwekezaji wa haraka pia unahitajika katika chanjo mpya ya TB na matibabu.